Hello, kwa umbali mnaniona pale, niko penye YouTube channel yangu ambayo inaitwa Evans Saboge, alafu ninapatikana pia Facebook ninaitwa Evans Arap Saboge. Kazi yangu ni kuwafundisha katika nyakati hizi jinsi vile mtu unafanya kitu ambacho kinaitwa transitioning to the US kama wewe ni nurse, kwa sababu wakati huu ni kila mtu anaelewa ya kwamba green card lottery ilisitishwa kidogo, so tunapongojea ifunguliwe, ambao huenda itachukua miaka kadhaa ama mwaka moja, lazima watu waendelee na kujipanga kuja Amerika. Na kuna baadhi ya watu ambao nimekuwa nikidiscuss, kama hii video yangu inaongea kuhusu transitioning to America na nimewambia iko available, so kama unahitaji ufuatilie nilianzia wapi, tazama penye YouTube ama Facebook channel yangu, utapata mafundisho ya kuendeleza hii video ya siku ya leo. Kwa hivyo ninasonga mbele. Nilifika pahali penye agency inakufanyia immigration ama transitioning to the US kama wewe ni nurse. Kwenye hii video niliwacha penye sehemu ilikuwa inataja ya kwamba agency ina baada ya kupita mtihani uko na wanakuachia nafasi ya kufanya IELTS. Hata hivyo, wengi ya nurses ambao wamemaliza NCLEX exams yao, kuna wenye wamefanya IELTS na wamekuwa wakipewa guidance na agency, na maswali mengi yamekuwa ni wako na NCLEX, they are called NCLEX passers, na agency imewadirect wafanya IELTS. So shida ni retrogression period. Kuna kitu ambalo linaitwa retrogression, na hiyo ni jambo ambalo wa nurses wengi sana ambao hawajaanza NCLEX wanakuwa confused, kwa sababu wanasema haja gani uanzishe NCLEX, upite NCLEX, alafu pale mbele uanze kusubaa, ukue katika hiyo harakati ya kungojea agency ikutransition ukuje hapa Amerika. Nataka uelewe hapa hivi, retrogression period inaweza kusonga na kusonga na kusonga in one year, nurses wengi wamekuja. So heri ukuwe katika hiyo hali ya kungojea, you are an NCLEX passer na umefanya. Hata hivyo, nimepata nurses wengi ambao wananiambia NCLEX board exam yangu license ime expire, nitafanya nini? Ni jambo ambalo ni rahisi, you just renew, ni kulipa tu pesa, ingia kwa board, licensing board yako, site yao, renew your licensure. Wanaelewa ya kwamba bado uko international, so usitiwe baridi na jambo ambalo ni ya kurenew license yako bado, na hakuna mtu, once umepita NCLEX umepita NCLEX, so usikuwe na shaka. Jambo ambalo nataka tu nikwambie ni hilo period ya kufanya IELTS, lazima ufanye hesabu. So utakuwa unaongea na agency yako the ideal period ya kufanya IELTS. So usifanye tena IELTS alafu retrogression period ikuwe refu na usija America kwa wakati ambao unafaa kama umepita English proficiency exams. So wale nurses ambao mimi najua mko katika hali ya kungojea, najua you being guided by various agencies which way to go, but the best thing yenye mimi ninaelewa ni ya kwamba once ukishapita NCLEX ni mzuri kuwa on the queue. On the queue ninamaanisha nurses wenye walimaliza the year 2022, January, February, March, April hivyo mpaka December, inamaanisha mko katika hali ya kungojea. So kitu ambacho ni mzuri kwa NCLEX ama America ni first come first serve basis. Hakuna venye watu wenye walifanya juzi 2024 unaweza kupita wale ambao walifanya. Hakuna venye watu wenye walifanya 2024 NCLEX ama mtu mwenye amepita NCLEX jana na baada ako international, ako Kenya, anaweza kutangulia mtu mwenye ametoka tu alifanya NCLEX exams yake 2022. So watu wenye walifanya NCLEX exams the year 2022 are the first people to come to America based on the first come first serve basis. So usije ukaanza kuwa na wasiwasi kwamba hapa hakuna rigging. So retrogression period ina Flow. So wanaendelea tu kupitisha wale watu ambao walimaliza previously 2021 ama 2020, hivyo hivyo tu. Hiyo ni mfano tu, sijui retrogression period imefika wapi. So nimewaambia inakuja kulingana na mahitaji ya nurses hapa Amerika, na msije mkadanganywa. Nurses mnatakikana kila siku, kila wakati hapa Amerika. So langu kuu ni kuhimiza na kuwapea encouraging words nurses wenzangu ambao bado mnangojea the NCLEX passers. So wacha sasa nirejelee kwa wale nurses ambao wamepita NCLEX na wametoka tu kupita NCLEX na wasitie shaka kwamba kama kuna wenye wanatutangulia na wajaenda, kumbe hakuna kwenda. Huu ni wakati ambao nimekuwa nikiwaambia ni wakati wa kujiandaa. Kujiandaa vipi? Kujiandaa vipi? Inategemea umri ya watoto wako. Nimekuwa nikitaja haya maneno, umri ya watoto wako. So wakati wa retrogression, hii ni wakati kama unatazamia kwamba by 4 years ama 5 years period time nitakuwa Amerika. So nilikuwa nimetaja umri ya watoto wako. Jiandae kwa hali ya watoto kama uko na watoto wa umri wa miaka 12, na haya yote nimekuwa nimetaja katika video zangu zingine. Waanze kufanya driving because hawa ndio watakuja kukusaidia kudrive ama kuendesha gari ama kujiendesha kwenda shuleni. Iwapo mko na mtoto ambao amefikia umri wa mwingine kufuatishwa kwa hali ya kuzaliwa, tuseme kama mko na mtoto wa 5 years na ni first born wenu ama ni last born wenu ama mnatazamia kuzaa mtoto, huu ni wakati mwingine wa kuzaa mtoto mwingine, so that wakati ambapo mnakuja Amerika mumemaliza maneno ya uzazi ama kuongeza watoto, mtakuwa tu ni kuexchangeana ulezi ama malezi ya watoto. So ni nini ambao unangojea? Jambo ambalo unangojea wakati ambapo retrogression inaendelea ni ukimaliza NCLEX immediately, usitie shaka. Niliwaambia hapo mwanzoni kwamba safari ya kuja Amerika si safari ya siku moja, so inabidi uvumilie, itabidi uvumilie. Kwa nini nasema hivyo? Unapo sikiza hii video yangu na hujaanza hata NCLEX, ni heri uwe umepita NCLEX na uko kwenye queue ya kungojea kuliko kuwa hata hujaanza chochote. So kama we ni nurse na unatarajia ama uko na dream ya kuja America any other day, huu ni wakati wa kujiandaa kufanya NCLEX exams. Na NCLEX exams inahitaji masomo, inahitaji dedication ya time. Nilikuwa nimewaambia ni kazi ya kujiinvolve na agency, na hiyo agency yako itakuwa inakupea updates kupitia email ya kwamba so tuko kwenye hii stage, wewe uko na wao pia ndio wanapewa information na the transitioning agency wenye wako hapa Amerika. Kama wako sio primary, kuna wenye wataeleza. So mi nataka niwa encourage nurses, endelea kusoma, kusomea NCLEX, na ni heri ukue njiani katika hiyo hali ya umepita NCLEX exams kuliko haupo popote na uko na dream ya kuja Marekani. Kuna advantage moja ya nurses ambao ni couples and both of them are nurses. Very good advantage kwa sababu riziki yenu baada at the end of the day itakuwa ni ya hali ya juu. Kuna nurses ambao waliniambia niongee kuhusu wanafunzi ambao pengine wako haswa, wacha nigusie hawa. Kuna wao wenye wamemaliza college juzi, kuna wenye wamemaliza college juzi. Iwapo umetoka kumaliza college juzi ya medicine, in this case I'm talking about nursing. Nursing, enda ufanye kazi ama ukuwe attached to a working hospital na ukuwe attached to medical surgical. Kama hujaanzisha nursing practice yako, anza pale kwenye medical surgical level so that ukuwe na experience.
Tazama pale nimebadilisha video. Hiyo ni video nyingine ya pili ambapo pia inaongea kuhusu haya maneno. Hii sasa ninaendelea na hiyo video ambayo inaendelea kuwafundisha maneno. So kuna mtu mwenye amemaliza form 4 juzi juzi. Imagine utamaliza nursing, kwa sababu nursing course ni 3 years. Ukienda ufanye nursing sahi, by the end of the day utakuwa umemaliza nursing, utakaa for 2 years ukiwa na experience baada ya kupita nursing ukipractice, ndio uanze NCLEX. Ingawa kuna agencies wengine wanaweza kukurecruit. So kila kitu ni kutia bidii, kila kitu ni kutia bidii. So wale wenye mnauliza pale kwenye comment section ya kwamba ongea kuhusu watu ambao hawajaanza nursing, ni hivyo nimekuambia, enda fanya nursing. The only way ni kuwa na diploma in nursing ama bachelor's in nursing. So wacha nirukie kwa sehemu ambapo utaanza sasa, umefikia sehemu ya kuja Amerika ukiendelea kusaidiwa na agency. Ni yepi ambao unatakikana kujiandaa kama wewe ni nurse? Agency atakupea guidance. Hapa tena ni agencies ina differ. So agency atakutafutia what we call work ama placement hapa hivi Amerika. So utaulizwa ni state gani ambapo ungependa kufanya kazi. So mna discuss, fanya research. Ukishavuka kuja hapa hivi, kuna baadhi ya vitu ambavyo ningependa wewe uyajue. Agency ukumbuka, anakupea kitu kama loan, ni sponsorship. So anakupea kitu kama loan. Utatengenezewa pahali pa kuishi ambapo ni apartment na watakulipia the first one month. Alafu utaenda kwa hiyo sehemu, kabla hujaenda kwa apartment, first of all utapelekwa for training. Most of them wanakutrain in a place called Florida, that is a state called Florida. Ukishakuwa trained in Florida, they are trying to expose you to set up ya America. So kuna vitu, baadhi ya vitu ambavyo inafaa uyaelewe what to do in a clinical experience. Hiyo sasa itabidi nitakuja kugusia katika video yangu, kwa sababu sitaki niendeleze maneno ya video ya preparation ya kuja na maneno ya clinical experience. So I'll tell you most of the items that you are supposed to know in a clinical experience in one of my video. So utachukuliwa, I think most of the training period is between 6 and 8 weeks. Baada ya hapo sasa utarushwa sasa uende state yenye ulikuwa umechagua. So Florida unaanzia, alafu utaenda state yenye umechagua. So watakubukia apartment yenye utaishi for one month, alafu the following month wewe ndio utaanza kujilipia. Of course utakuwa umeanza sasa kufanya nini? Kufanya kazi, utaanza kujilipia. Katika hiyo harakati watakuprocessia social security, watakuprocessia Texas license, alafu we mwenyewe ndio utafanya bidii. This is where I always mention and talk about it. Chagua state ambao kuna Wakenya, hao ndio watakusaidia kujua namna ya kuendesha gari hapa Amerika. Alafu they are the kind of the people pia watakuguide where to buy your first car, because agency watakupea around 30,000 US dollars ya kununua gari. So hawatakupea cash, lakini watakuambia enda kwa dealership, chagua dealership yote, any model of the vehicle you want, and then they will sign for you in that particular dealership the kind of the vehicle yenye umechagua. And this is where we have a challenge pia. Most of the people wanaangukia vitu ambavyo hawaelewi. So ukija hapa hivi, ask Kenyans or Africans wenye wako karibu na wewe, which is the best vehicle model ya kununua and is it a wise idea? Kumekuwa na debate mingi, watu wanakuambia usiingie katika loan ya 6 years ya kuchukua gari, lakini kumbuka ya kwamba hilo gari ni gari ambalo ni mpya, ni mpya yenye iko na pengine ni zero mileage. So ask any person mwenye ako na experience ya magari. Watu wengine wanaweza kukuambia don't buy a dealership vehicle na usiingie kwa loan kwanza hadi uanze kuwa na stability. So muulize which kind of vehicle then, and utakuwa na pesa wapi, utatoa wapi pesa ya kununua gari cash, kwa sababu we have variety of vehicles hapa hivi Ambavyo magari unaweza pata kuanzia 5000 US dollars mpaka 10,000 US dollars. So mtu anaweza kukuambia go for that such vehicles, but meanwhile, how will you be commuting from your working area to your home or from your apartment to your working area? Ask those questions. So is it wise for you at that point and time to opt for a vehicle yenye umepewa na dealership? It will depend on you. It will depend on how you will rate, you will discuss with your couple, as a couple, or anyone who is advising you, and which state and how much is the distance between the apartment and then to your working area. Yes, you may be walking, but how will you be going to stores kununua vyakula? Utakuwa unampigia nani simu? Au utakuwa unatumia Uber? Uber now is very expensive because the amount you may use in an Uber for one day, just a one single trip, may be the amount of fuel yenye unatumia in a whole week. So like for me, I can fuel my vehicle with $25 per week, na natumia kwenda kazi na kurudi, kwenda kazi na kurudi, ilhali an Uber, just one Uber, umeita tu kutoka kwako iende kazi, anaweza kukucharge around the same amount, $25. So you'll use those are part of the things ambao ni discussion. Ukishavuka kuja hapa hivi America, you should ask. Part of the things zingine ambazo sasa inabidi uconsider is, are you a family member? Will you leave your family members back at home? Utawaacha ndio utangulie? Most people pia kuna debate wanasema let's go as a family. If you are a family of six, if you are a family of five people, a family of two, a family of three, a family of one, that is what is the discussion is. That's where the discussion is. Utaacha bwanako nyumbani if you are a female na watoto, alafu atakujoin 6 months after you stabilize, or you will come with them. Remember, everything has an advantage. Ukija na familia yako, hapo utakuwa na advantage na hapo pia kutakuwa na disadvantage. So it is upon you to weigh yourself and discuss with your family members and your husband and everyone else. Make a discussion. Is it wise for us to go, all of us from Kenya? And remember, the agency will only be paying for only you. The agency won't be paying for the entire family fee ya ndege, that is ticket. So at that point in time, ukiwa Kenya, are you ready to pay for everyone in the family? Or you'll wait ukuja hapa America uanze kutengeneza pesa alafu walipie ticket ya ndege? It depends on your pocket. So those are part of the discussions ambazo when you come to America or when the agency does all those things. And remember, nilisahau kusema pale mwanzo kwamba every agency iko na years. Most agencies wanakupea hours ya kusign in contract with them. So kusign contract inamaanisha ukishavuka hapa hivi America, una sign contract ya kuambia kwamba nitawalipa pesa zenu baada ya siku fulani ama masiku fulani, which is almost commonly you'll sign a contract of 3 good years, and it will be in form of hours. So remember, you'll come and sign a contract with them. So wao ndio watakuwa wanalipwa pesa, alafu deductible income yako, let's say wana sign contract kwamba wewe utakuwa unalipwa around maybe $40 per hour, lakini at the end of the day the agency will be paying you $32 per hour, kwa sababu lazima wachukue pesa zao for the next 3 years yenye walitumia kukufanyia transitioning, kukulipia year ticket. Remember, it was a scholarship. So you should prepare in all these things. Afadhali leo umejua yale yote ambao yanakungojea pale mbele, and this video is also good for people who have not started so that they will know maneno ni mengi na wapi unaelekea. Hii video yangu inaendelea kuwafundisha. My next video will be talking about when you are here in America as a nurse, ni yapi ambao unatakikana kuwa unajua the clinical experience. Niliwaambia maneno ni mengi. Asante sana kwa kunifuata. Ni mimi Evans Saboge. Nifuate kwa YouTube, nifuate pale kwa Facebook, utapata mengi ya video zangu ambazo nimezirekodi. Tafuta tu video yenye inaingiana na mafundisho ambayo unayataka, alafu ufuatishe hizo videos, usiangalie tu video moja.
Mengi. Asante sana kwa kunifuata.